Yenu vipi?
Unazungumzia kuwasha moto.
Kuwasha moto.
Ah, unaiogopa?
Hatujui kuwasha moto.
Wasauzi walichanganyikiwa. Ile ndio pumzi ya moto. Twende jingine.
Ah, mimi nimeweza kwa swali moja tu.
Ah, maliza eh?
Kuwasha moto tu.
Sawa. Aswali sina. Wewe sikumeza BUMBULI. Timu yenyewe hakai nayo. Timu iko Dar es Salaam, yuko wapi sijui, yuko Shinyanga, yuko huko Mwanza.
Masi una press hapa saa hizi.
Ukimaliza naenda.
Ya, lazima.
Nikikuona baadaye.
Ujue nimerudi.
Mjanga.
Wewe si ndio upo katikati?
Ah, wewe ndio unaamini sana ya mambo.
Ah, wewe si ndio unawasha moto bana.
Wewe ndio umesema.
Ah, kwa sababu wewe umewasha.
Ah, wewe ndio umesema Simba ikienda mahala nyia mwingii.
Mimi nimesema kwa sababu wewe unawasha. Of course. Labda kuliweka sawa hilo bwana Patrick.
Kwa faida ya vijana sasa.
Ya.
Nimpongeze ndugu yangu Hassan BUMBULI, leo ni siku yake ya kuzaliwa. Niseme hongera sana na tumtakie heri na fanaka katika maisha yake ya maisha ya kawaida na maisha ya kazi. Lakini kwa umri ambao amefikisha Hassan BUMBULI, hastahili tena kuwa afisa habari. Umri wake huu walau amna kwa Yanga pale awe hata katibu. Sisi tuko ndani. Sisi kama nyinyi bado mna CEO Kaini.